Maafisa wa polisi kutoka kitengo cha DCI waliwakamata watoto 44 ambao walikuwa wanajivinjari katika nyumba moja mtaani Mount View Westlands, huku mwanamke mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa nao akizuiliwa. Haya yanajiri siku chache, mtazamaji, baada ya mabinti watatu walioripotiwa kupotea Komarock kupatikana, huku wakiwaambia polisi kwamba walikuwa wanawekwa na mwanaume ama wanaume katika nyumba yake mjini Thika, ambapo walirekodi video za ngono. Leila Mohamed na taarifa kamili.
Kituo cha polisi cha Kabete kilikuwa na shughuli chungu nzima Jumapili hii, huku wazazi wakifika hapa kuwajulia hali wana wao ambao walikuwa wanazuiliwa baada ya kukamatwa katika nyumba moja ambayo ipo kilomita chache kutoka hapa.
Unfortunately, they found 44 children of the age bracket of 14 to 17 that were in that house. The house was in a sorry state because in the same house, our officers recovered some cannabis sativa, that is bhang. In the same house, there was whiskey consumption. In the same house, there were used condoms.
Ingawa polisi wanasema kwamba kisa hiki ni cha kwanza kuripotiwa, majirani walituambia kwamba kwa muda wamekuwa wakishuhudia shughuli zisizoeleweka kutoka kwa nyumba hii.
These children, some of them are in primary school, while others are in secondary schools. All do not come from Nairobi. We have some even coming from as far as Machakos. So our officers are on the ground trying to unravel whatever has been happening.
Taswira ndani ya nyumba hii ilikuwa ni hivi: magodoro yaliyokusanywa katika chumba kimoja, viatu vilivyotapakaa kote, huku keki iliyosalia ikiwa kitandani katika chumba kingine. Kinachodhihirika wazi jikoni humu ni kwamba pombe ilikuwa imewekwa kwa wingi kwa watoto ambao waliokamatwa hapa usiku wa Jumamosi, huku sasa wakizuiliwa na idara ya kuwashughulikia watoto, nao polisi wakiendeleza uchunguzi.
Court case would not be the first option. However, it remains an option. But we are exploring of ways of making these children to be in very safe hands. So that would be the first priority.
Mwanamke wa miaka 41 aliyekuwa nao anazuiliwa.
Definitely that person will have to face the music. He will have to be taken to court and answer to the charges that will be preferred.
Leila Mohamed, NTV.